Wako mwenyekiti wanakupiga. Mnahangaika sana kukusanya mapato, lakini watu wenu wanawapiga. Sio wanawapiga ngumi, no, wanakula hela, kwa sababu hakuna bei tofauti ya mwananchi na ya serikali, kwa sababu hata hiyo ya serikali ya mwananchi ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba bidhaa kama ni bati bei ni hiyo hiyo, kama ni saruji bei ni hiyo hiyo, isipokuwa wanachokifanya hii kamati hapa unavyoiona hii imewekwa tu kama kamati, kama picha. Wanachokifanya wanakuambia, bwana, sisi kesho tunakuja na kamati, tunaomba bei utakayosimamia hapo ni shilingi 2500 au nondo shilingi 25,000 au 27. Ukienda wewe bwana ndugu yangu hapa Bendera, utauziwa hiyo hiyo nondo shilingi 22,000, 23,000. Lakini nyinyi mtakavyokwenda wanakuambia shilingi 26,000. Ili 2,000 ile inakuwa ni ya kwao. Sasa zidisha bati za majengo yote haya mara shilingi 2,000, unakuta wanaondoka na milioni 50, milioni 60. Nyinyi hapo kamati ya ujenzi hapo mnaona kwamba tumeshaleta bati zimekuja site, mnapewa na hela ya chakula kule mnavyoenda kusindikiza mzigo, na chakula chenye hampewi, narudi na njaa kali.
Hatujawahi pewa. Hatujawahi pewa. Tunajitolea.
Wenzenu wanaokuwa wameshagawana hizo hela. Na ndio maana nilikuwa nauliza hapa, kamati ya manunuzi iko wapi? Mmeitorosha. Mimi ngoja niwaambieni, miradi yote sasa hizi tunakoelekea huko hatutakuwa na mchezo. Tumesema tiles 60 kwa 60 kuanzia leo na kuendelea. Tiles tukikuta 40 kwa 40 utanunua wewe engineer, utabandika tena tiles zingine. Na hizi mlizo order badilisheni, ni 60 kwa 60 tiles za hospitali. Na tutafuatilia, na hizi halmashauri mtalipa hizi tiles ambazo hela ambayo imeongezeka hapa. Maana ni kwamba kama tiles zilikuwa 40 kwa 40, mmenunua ilikuwa 60 kwa 60 na hela yake. Nyinyi mmenunua 40 kwa 40 badala ya 60 kwa 60. Ile hela ambayo mmesave, timu yangu itakuja kuifahamu hiyo. Ikishaijua nitaitolea maelekezo. Na lazima ifanye kazi hapa hapa kwenye kituo. Lazima ifanye kazi hapa hapa. Kwa hiyo mimi sihitaji, yani mimi habari hizi za ujenzi ujenzi kwa sababu nazifahamu, hatuwezi tukadanganyana sasa hivi. Na huu ujanja ujanja kusema si material iko hivi, mimi nimejifunza. Kuna siku nilikuwa naenda kununua bati, halmashauri wakanizunguka. Nilikuwa nimetafuta hizo hela kwenye michango ya mazao fulani, tukaka katozo shilingi 30 30 30 kwa kilo. Tukapata milioni 600. Tukapata kiwandani bati. Wakaenda kule wakasema bana bati za huku ni sijui zimekuaje, wamerudi wakanipiga asubuhi, asubuhi nimepigwa. Nikauliza bati vipi? Tumeshaagiza kwa mtu fulani, wakamtaja jina. Sitaki nimtaje hapa. Nikawa nimepigwa, lakini kwenye saruji nikawawini. Nikamwambia saruji haiwezekani, tuagize kiwandani. Wakakuta gari zishapakiwa tani 500 kule. Wakashindwa kupiga kwenye nani. Wakaja kunipiga kwenye nondo tena. Nimeshangaa shanga nondo ishapigwa. Kwa hiyo mimi nawajua halmashauri. Sisi nimeanzia wilayani, sasa tuko mkoani. Tunajua na hizi shughuli za ujenzi tumesimamia muda mrefu. Kwa hiyo msitudanganye, sio kama sisi hatujui, tunajua. Na nyinyi mainjinia ndio mnaoshirikiana. Hapa tukipiga simu kule nondo shilingi ngapi, utatuambia. Utakuta mtu anazunguka hapa, oh usipokee simu, usipokee hapa. Kwa mkoa anapiga. Nyinyi ndio mnafanya hivi. Niwaambieni kabisa, nawapa salamu. Hii miradi hii yote usinidanganye na tiles za 40 kwa 40 hata siku moja. Tunapata aibu. Serikali wana maana yao kukuwekea kwamba tiles tunazotaka 60 kwa 60, sio 40 kwa 40. Sasa msijidanganye mkasema kwamba mmenunua hizo tiles. Watakuja timu yangu itapitia. Ikishajiridhisha mtakuja kung'oa hizi tiles kwa miguu yenu. Tuweze kuweka tiles zingine. Na hizo tiles zingine mtatakiwa kununua nyinyi. Kama tulivyofanya pale jiji. Kituo cha afya pale juu pale, sio ni Itagano, sio wapi? Itagano kule. Tumwambie engineer anunue tiles yeye mwenyewe na amenunua na ameweka. Safi. Sasa tunakwenda Kyela, tumeona jana wameweka 40 kwa 40. Mkajua sisi hatuna akili, hatuoni. Tunaona. Haiwezekani Mheshimiwa Rais halali kila siku usiku na mchana anatafuta hela. Alafu anafikiria hela anapata wapi vituo vya afya. Hii Ndanto ilikuwa na kituo cha afya. Lakini si kimeota hiki.
Nafikiri kimekuja tu, si saruji imetumika, hela zimetumika. Tuwaambie wananchi leo hii kila mwananchi alete shilingi 40,000 40,000 tujenge kituo cha afya. Tutapata? Hali ni ngumu. Kwanza mtakimbia kama vile mmepewa kodi ya kichwa. Unajua zamani kulikuwa na kodi ya kichwa, si mnakumbuka? Yaani ni mbio kweli kweli yani. Baba yako haonekani nyumbani, mbio. Sasa kituo hiki tarehe 20 mwezi wa kwanza nahitaji kianze kufanya kazi. Panga mganga wa hospitali hii, pangeni timu nzuri ya kufanya kazi, jinsia ikizingatiwa. Lakini jambo lingine, hivi vifaa mpaka ikifika Januari 20 hakikisheni vifaa vimepatikana. Na hivyo vifaa, yani hapa mshatega wanataka milioni 20, milioni 5, milioni 4. Jamani, muda wa kupiga 10% umeisha. Tarehe 20 Januari kituo kianze kufanya. Wananchi sio Yanga tu, na Simba pia ni wananchi. Kwa nyinyi hapa niwaambieni kabisa, mwezi Januari hapa kituo kinaanza kufanya kazi.